Bismillahi Rahman Rahim.
Umewahi kuona Quran by the way? Samahani kidogo.
Naishi Mombasa, lazima nikuwa naziona zote.
Na kusoma umewahi kujisomea?
Ah ah.
Hebu mgeuzie hivi, atakushikia tu, wewe soma. 183 inasemaje hivi?
183 ni wapi?
183 ndio hii hapa.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu.
Wamelazimishwa kufunga saumu Waislamu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yao. Jambo la kulazimishwa na Mwenyezi Mungu kuna kufikiria
Hakuna.
Verse 3. And when all the children of Israel saw how the fire came down, and the glory of the Lord upon the house, they bowed themselves with their faces to the ground upon the pavement and worshipped and praised the Lord, saying, For he is good, for his mercy endureth forever.
na forever. Amen. Imagine mtapendeza.
Hata wewe ukiwa Mkristo utapendeza.
Asante.
Hata wewe ukiwa Mkristo utapendeza.
Hata ukiwa
Nikiwa Mkristo nitapendeza.
Utapendeza zaidi.
Hebu tupe faida kidogo. Unajua nini kuhusu Ukristo? Ukristo ni nini? Hebu kwa mfano mshawishi huyu Ukristo ni nini na vile anaweza kujiunga na Ukristo.
Ukristo ni dini pia ambayo kwamba hatulazimishi mtu kuingia, inalingana na vile wewe mwenyewe umefundishwa kuanzia ukiwa mdogo. Inalingana tu na mafunzo yako uliofundishwa ukiwa mdogo na vile ulivyolelewa. So I think kila mtu tu anafuata malezi yake.
As in Islam stands for submission to the will of God. Whenever we talk about Islam, al-Islam, it means total submission to the will of God, kujisalimisha. Ndio maana kuna unasikia mtu akiwa kuingia katika Uislamu naambiwa amesilimu. Sawa?
Yeah.
Neno hili ni matamshi tu tofauti tofauti kulingana na lugha zetu. Maana yake ni amesalimu au amesilimu. Amesalimu unamalizia kwa kusema amesalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kujipeana kwa Mwenyezi Mungu, kufuata maamrisho yake. So when I ask you about Christianity, I expect you to tell me this is the definition of Christianity according to the scriptures. Ndio maana nimempa Biblia kidogo, mtusaidie kidogo.
Yeah, Christianity is all about dedicating yourself to Christ. Hiyo ni maandishi and reading the Bible too.
and reading the Bible,
You are dedicating yourself to Christ and you have to follow each and everything. That's why you are a Christian. So the word Christ comes from the word Christian comes from the word Christ, okay? So it's all about dedicating yourself to Christ, and that's why you become a Christian.
I like your explanation. But when you talk about Christ in Islam, we call him Messiah, Masih, Al-Masih, Messiah, the anointed one. In this case, we are talking about Jesus, son of Mary, si ndio? So if you are called Christians for following Christ Jesus, so you have to learn from him. He says in the book of Matthew, chapter 11, verse 29, "Take my yoke and learn from me." Si ndio? So if you want to learn from Jesus, you have to take his yoke. You know what is a yoke?
Yolk, yeah. Yolk ni it's the yellow part in an egg. That's what I know.
No, not the yoke, the yoke. Nira.
The yolk.
Kwa Kikuyu anasema ishoki. Unaona, I think you have ever seen oxen, wale wanalima ng'ombe wale wanafungwa pamoja.
The yolk.
oxen.
Oh.
Ng'ombe wale oxen, wanasema oxen.
Ox, no, sorry, sorry. Nilikuwa nafikiri unasema yolk. I'm sorry. Oxen, yeah. Okay.
So kile chombo ambacho kinawafungamanisha pamoja hawezi kuachana, wanavuta yale majembe na nini, ndio inaitwa yoke. Manake mimi na wewe tukifunganishwa sisi sote, kama vile slaves walikuwa wanafungwa kwa shingo hivi, huwezi toroka, you have to follow the same line. Kwa hivyo Yesu anasema ujifunganishe naye. If at all you learn from Jesus, your actions, your way of worship will be like Jesus, si ndio? According to Islam, we believe that Jesus was a Muslim. How? He submitted his will to his Almighty God. Mwenyezi Mungu aliyemtuma alijisalimisha kwake. In this Bible, tunaona Yesu alikuwa anafundisha watu kusujudu. Do you know kusujudu maana yake nini? Ni kufanya nini?
Ku like yeah, ku bow down.
Bow down.
Ama Atuonyeshe.
Unaweza tuonyesha?
Hebu aonyeshe, maana sisi huwa hatuoni haya tunapofundisha.
Naam.
Kusujudu ni kufanya nini?
Kusujudu ni kitendo cha kupeleka kichwa, naweza kuonyesha
Unaweza kutuonyesha? Tunaomba utuonyeshe. Asante. Asante. So, hivi ndivyo walivyokuwa unataka kueleza au kuna tofauti?
Hivi tu.
Hivi tu.
Different kiasi. Kwa sababu si Wakristo huwa hatuendi mpaka chini.
Hamweki uso chini.
Hatuweki uso chini.
Mnaweka wapi?
Tunapeleka tu kichwa hivi.
You bow your head, kneeling down and bowing your head, but not prostrating.
Yeah, I just bow my. Yes. Yeah.
Okay, take this Bible. We learn from the Bible just one verse from Second Chronicles chapter 7 verse 3. Nyakati wa pili 7:3.
nyakati.
Nyakati kwa hapa.
Hii ni ya Kiswahili hii.
Najua nyinyi mnapenda English. Kama uko na yako unaweza kusoma.
Toto tutakusomea sasa
Do you have a Bible in your phone?
Mpaka nitumie bundles na sina.
Mpaka utumie bundles. Mimi nitakufungulia yangu. Fungua Nyakati. Nyakati ni huko.
Nyakati.
And then let's see what used to be done. And then we compare.
Nyakati wa kwanza,
Wa pili 7:3.
Nyakati wa pili 7:3.
Hasa hapa kuna English. Naomba unisomee the English version. Verse 3.
Verse 3. And when all the children of Israel saw how the fire came down, and the glory of the Lord upon the house, they bowed themselves with their faces to the ground upon the pavement and worshipped and praised the Lord, saying, For he is good, for his mercy endureth forever.
Forever. Amen. Kwa hivyo they bowed down with their faces to
Lord.
the ground upon the pavement.
Yeah.
Eh? Ama sikusikia hapo?
Umesikia ni hivyo.
Hebu rudia tena hapo.
They bowed themselves with their faces to the ground upon the pavement. And pavement.
Na hii inaitwaje hii? Kwa hivyo nyuso zao zilifika wapi?
Hapo chini.
Lakini nyinyi kanisani hazifiki wapi?
Kwenye hazifiki hapo chini.
So wanaofuata Biblia kati ya Waislamu na Wakristo ni nani hapo?
Si sote.
Hmm?
Si sote.
Okay, sawa. Nafikiri hapo tumeelewana. Na Uislamu unakaribisha watu wote kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na sisi hatusemi ni wawili, hatusemi ni watatu. We preach oneness.
Lakini niko na swali. Hapo penye anaeka kichwa, yaani mtu akisujudu hivi anaeka kichwa kwenye pavement. Lakini si pia inafika at a point pia mnafanya hivi.
Inaitwa ruku because
Na hiyo pia basi hiyo pia haijaandikwa kwenye nini? Imesema tu hiyo ya kuinama, kuweka kichwa kwenye pavement.
imeandikwa. Zote zimeandikwa. Zote zimeandikwa.
Haijasema hiyo ya kufanya hivi.
Hebu kwa mfano tusome katika Nehemia. Nehemia, nisomee Nehemia 8:4.
Nehemia,
8:4.
tunatafuta Nehemia.
8:4. Nehemia. Mna haraka, si ndio? Ama mtasoma kidogo tusome. Eh?
Tusome.
Asante.
Nehemia ni sawa na Yeremia.
Hapana. Kuna Nehemia na Yeremia. Nehemia iko huku. Enda huku. Nehemia iko hapa mbele kidogo. Twende pita Zaburi huku. Hapo. Tafuta hapo. Umeipata? 8:4 inasemaje?
8:4 8:4 8:4 inasema
Shika hii ya English, pia tutasoma English.
naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya, mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto
Ndio. Ndio. Na. Ndio. Ehe, mkono wa kuume. And on the left. Ehe.
Pedaya na Mishaeli na Malkia akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote.
Ndio. Ndio.
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Ndio.
Ezra
Hapa kuna kitendo cha kusimama, si ndio?
simama.
No.
They stood up.
Ezra Akamhimidi Bwana, Bwana Mungu mkuu.
Akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Mungu Allah.
Sisi huku imam akiongoza watu, so unasikia hapa kuna watu wamesimama mkono wa kuume na mkono wa kushoto, inaitwa safu. No, the same way we do in the mosques. And I welcome you to visit our mosque. You see how we worship and how the mosque looks like. Sasa hapa huyu Ezra akakifungua kitabu, watu wote wakasimama.
Kitabu.
So kuna kitendo cha kusimama. Ehe, tuendelee.
Inaendelea kusema naam.
Changamka.
Nachangamka.
Changamka.
Inazidi kusema
Ndio.
na mkono wake wa kushoto Pedaya na Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu, akamhimidi ya watu wote.
Tushatoka huko. Ndio. Juu, kwa maana alikuwa juu ya watu wote, akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Naam.
Ndio.
Na hapo akakifungua, watu wote walisimama. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Ndio.
Nao watu wote wakaitikia amina, amina pamoja.
Vile Waislamu tunasema amin kwa pamoja. Akishasoma kile kitabu Suratul Fatiha, ufunguo, watu wote huitikia amin.
Hii ni swala ya Kiislamu moja kwa moja.
Endelea.
Naam. Na wakasema wote amina, amina pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama vichwa vyao.
Kisha wakafanya nini?
Wakainama vichwa vya
Kumbe kuna kuinama nini?
vichwa kuna
Ndio hapo inaitwa rukuu. Funga hii sasa. Maana uzuri unafuatilia hapo ya Kiingereza. Qurani 22:77. Alafu sasa kama kuna swali watauliza, au kama wataka kusilimu tuwasilimishe, au kama wanataka kuondoka vile vile tutajua.
Naam. Aya 22:77.
Ndio.
22:77 inasema Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, salini, rukuuni.
Yaani salini. Katika kusali sasa ndo tunaomba rukuuni. Rukuuni ni kuinama hivi. Kuinama namna hii. Vile nyinyi, lakini nyinyi sijui mnapiga magoti kwanza alafu mnainamisha vichwa vyenu. Sasa hapa sisi ni kuinamisha vichwa vyetu tukiwa hali ya kusimama, ndio?
Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni.
Na sujuduni. Kwa hivyo kuna kurukuu vile ulisema kuinama, na kuna kusujudu kwenda chini kabisa. Kwa hivyo nyinyi mnaishia hapa katikati baina ya rukuu na sujud. Mko hapo, sijui inaitwaje hiyo, inaitwa kneeling down. Na unajua shule ulikuwa ni mojawapo katika adhabu. Kneel down. Umewahi kuambiwa hivyo?
Nishaambiwa.
Kneel down. Teacher anakuambia kneel down kama anakuadhibu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni ibada, sio adhabu, ni kutii. Anakuambia fanya hivi, ukifanya unaonesha unyenyekevu. Kama vile teacher akikwambia kneel down, una obey, si ndio?
Naam.
Ukimwambia I'm not going to kneel down, are you obedient?
No.
You are not obedient. Okay. Kwa hivyo sijui kama kuna swali zaidi.
Hamna.
Ningependa kuwa Muislamu.
To be the real follower of Jesus. Real followers of Jesus are the
Unataka kufikiria, upewe nafasi ufikirie, maana wewe naona kama vile una marafiki Waislamu wengi.
Sana sana. Nimekuwa kwanzia hata nikiwa mdogo mi nimesoma, nimekuwa wakiapoa wakiwa wanasoma Seira, Arabic, Quran, Taufik zote.
Haya, haya. Mimi naona kumbe
Amefanya hadi tahfidh.
naona mambo yanaendelea kuchangamka, mambo yanaendelea kuchangamka.
Mashallah.
Unaonaje wewe Muislamu ama uko Daala watasema, ai, umefanya nini?
Hawatasema kitu lakini mi mwenyewe nataka kuwa Mkristo.
Tuambie nini maana ya kuwa Mkristo kidogo, ili mimi nikitaka kuacha Uislamu kwa mfano niwe Mkristo nifanyeje? Niache nini huku ambacho hakifai, nifanye kingine ili nikuwe mkamilifu?
To be honest.
Uislamu nafundisha to be honest.
Ehe. Sioni kama kuna tofauti katika Uislamu na Ukristo. Maybe hapo kwa kusujudu na kuweka kichwa hadi chini na maybe kuomba na mafundisho kadhaa hivyo. Lakini mimi naona kama Uislamu na Ukristo ziko pamoja.
Mnaonaje niulize kuhusu mavazi? Niulize swali kuhusiana na mavazi. Nyinyi mnasemaje kuhusu mavazi ya mwanamke? Kwa sababu katika Uislamu tumefundishwa mwanamke ajistiri mwili mzima. Hebu nifungulie 33 57 57 sijui. Tumefundishwa mwanamke ajifunike. Je, nyinyi katika Ukristo mnafundishwa vipi kuhusu mavazi?
Kwa Bible kuna penye imeandikwa msichana hafai kuvaa kama mwanaume, hiyo ndo nakumbuka. Lakini mi sasa sijaona place ya sijui unafaa
Lakini kwa hii maisha, kwa hii karne ya siku hizi, ni karne ya sahii. Hiyo nayo like mavazi sasa tuwezi weka as one of our nini, kwa sababu Muslims also do wear kama venye sisi tunavaa, na they do it in secret places. And some of them even expose themselves. So like we can't just point out at, you can't point out fingers at us Christians just because we wear skirts or maybe we wear this or that, and like, Muslims just wear this. We
One thing I know, there are some several elements katika Islam. Kuna Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu wanawake wanaovaa mavazi ambayo ni kinyume na mafundisho ya Uislamu. Tunasema ni hao, ni maamuzi yao, lakini kuna vile tumeelekezwa katika kitabu. Umefungua andiko, umelipata?
Iko pale 57.
Inasemaje?
Inasema Bismillahi Rahman Rahim. Kwa yakini 33 57
Tunaongea kuhusu mavazi 59.
59.
Tunaongea kuhusu mavazi, tunaongea kuhusu mavazi.
Naam. Inasema Bismillahi Rahman Rahim. Ewe Mtume,
Ewe mtume, oh prophet.
waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ndio
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima ili wasiudhiwe.
ile wasiudhiwe.
Naam.
Okay, funga hiyo. Nasoma andiko ingine kwenye Biblia, Bible yenu, alafu sasa niache maoni kutoka kwenu. Timotheo wa kwanza 2:9.
2:9 Timotheo wa kwanza
Huyu madamu, kwanza wewe ndio unatakiwa usome hili, sababu nimeona umesema it's not a must in this century, eh?
No, I didn't say, sijasema it's not a must. I've just said like
Ama ni ile tu sio lazima, yani sana.
si hivyo, ni kitu yenye sahii hamwezi linganisha na sisi Christians, kwa sababu hata Muslims wanafanya the same, na huwezi sema pia kuna most of sisi Christians wenye hatuvai atikuwa na heshima, unaona?
Unaona, mimi Ramadhan inawezekana nisifanye 100% vile Qurani imeamrisha, kwa sababu mimi kwa udhaifu wangu kama mwanadamu ukanikuta nimeteleza kidogo, lakini kasema oh, Mwenyezi Mungu samehe, si ndio? Kuna mambo ambayo unaweza ukateleza kibinadamu, lakini kuna mambo mengine, kwa mfano kutoka nyumbani kwamba naenda Mombasa, hii safari lazima uwe umejipanga, uko na nauli, si ndio? Na unajua Mombasa naenda sehemu fulani, unaweza toka upande basi ufike Mombasa, kumbe ilikuwa niende Kisumu.
Ndio. Hapana.
Si unaona kuna vitu vingine hatuwezi kupuuza. Hebu nisomee Timotheo wa kwanza 2 kuanzia 9.
9. Ni hapo hapo.
Na hicho ni Kiswahili.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri
Uchaji Mungu.
uchaji wa Mungu.
Ehe. The God fearing women. If truly unasema I'm a God fearing woman, hapa tumeanza kwa kuambiwa wanawake vivyo hivyo na wavae mavazi ya kufanya nini?
Kujisitiri,
Nini maana ya kujistiri? Maana wewe ni Mswahili.
kujifunika, yani ndio viungo vyako vingine visionekane vya mwili. Ndio.
Kitabu gani?
Kwa hivyo hii sio Quran.
Ni Biblia.
Kitabu cha kina nani?
Wakristo.
Na nyinyi ni Wakristo wazuri.
Wakristo? Ndio.
Asante. Sasa tunawakaribisha kwenye Uislamu. We don't judge. Sisi ni kufikisha tu
Na pia wametuambia si kwa mavazi tu, bali pia kwa moyo wa nini?
kwa kiasi, sio kwa kusuka nywele na manguo ya thamani ati labda kujionyesha kwa watu.
Haya. Haya. Bas, kwa hivyo
Mungu anataka moyo safi na matendo mazuri.
na matendo mazuri, unaona?
Mojawapo ya matendo mazuri ni kuvaa nini?
Pia hiyo kuvaa kwa kujisitiri ndio. Sijakataa hiyo iko.
Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Sema amin.
Amin.
Tuvae mavazi mazuri, matendo mazuri na muwe Waislamu.
Ndio.
Semeni amin. Asante.
Unaona si unaona venye huyu alikuwa amekwambia venye umemuuliza kuhusu Kristo na akakwambia mambo ni kama tu iko the same. Si pia kwa Muslims wanafaa kujisitiri? Ndio.
Na ndio maana kila siku tunawaambia hata wake zetu, hata hapa mtume ameanza kwa kuambiwa yeye, ewe mtume, ewe prophet, yeye ndio kiongozi wetu. Ameambiwa aambie wake zake, binti zake na wanawake wengine vile vile. Unaona, inaanza kwake. Na mimi vile vile napambana kwangu wajistiri. Si ni kweli? Lazima tuamrishe, tuendelee kuwafundisha watu, kukumbusha watu, hivyo si ni vizuri? Na sio wanawake peke yao. Maana watu wengine wafikirie ni wanawake tu wanaambiwa, na wanaume vile vile. Mwanaume kuachia uchi pia haifai. Pia nayo na matendo mazuri yanayoendana na mafundisho ya dini. Mumefurahi au tumewakosea?
Tumefurahi kujua kuhusu Waislamu na pia tukajua difference between Waislamu na Wakristo, venye huwa tuna abudu Mungu ni sawa.
Kuna mambo mengi sana ambayo commonalities ni nyingi ambazo zinatuleta pamoja Wakristo na Waislamu. Mambo ni mengi sana yanayotutenganisha na kuleta mgawanyiko ni mambo machache ambayo watu wanaweza kurudi kwenye vitabu na wakajifunza na wakakaa chini wakaelewana. Hapo ni sawa.
Kwa sawa.
Kwa hivyo sio vibaya mwende msubscribe kwenye channel yetu inaitwa Straight Path Dawah. Kama nyinyi ni content creators, najua lazima mtakuwa mnaingia kule TikTok. Inaitwa Ramadhan Kuria. Na mnakaribisha anytime pale msikitini kuna ofisi ya tunasema ya dawa ama information center. Ukiingilia ile gate nyingine pale kuna ofisi Wakristo wanajazana hapo kwenda kujifunza na kuuliza maswali. So lazima tuje barabarani. Ikipatikana time tunakuja nje, lakini kama una nafasi zaidi nakaribisha pale msikitini. Sijui kama mko na maneno ya mwisho mnaweza kutuambia ama kuambia watazamaji, na wapatie mic kila mtu atuambie anafikiria nini. Mambo ni mengi, hii Kenya ina mambo mengi sana. Unaweza kuambia kuhusu amani, majenzi tufanye nini, church, anything. Anything you want to say.
Ningependa tu kusema yani watu huku nje kama alivyosema majenzi sijui nini, tujiangalie sana kwa mienendo yetu na pia kwa wazazi wetu.
Kama tuandikie namba yako,
Kwa wazazi wetu pia, yani zidini kueleza watoto wenu kuhusu mambo mingi ambayo hayasemwi sana na wazazi.
kuwasiliana nyinyi.
Tuongelesheni watoto wetu, tuwasaidie kupata ufahamu na pia tupendane sote kama yani tupendane na tukae kwa amani. Hivyo tu, ni hayo machache.
Asante sana, nafikiri hayo uliyosema pia dada pia huwa mnaishi pamoja au?
Si ni marafiki, tunaishi pamoja saa zingine, yeye akienda nyumbani.
Asanteni sana, tunatakia kheri na fanaka na Mwenyezi Mungu aongoze muwe Waislamu
Na umefurahisha wao ni marafiki kwa sababu huyo ni Achieng na yule ni Wangeshi.
Wangeshi.
Nadhani hii yafaa ipelekee watu picha nzuri ya kwamba watu tunaweza toka katika sehemu mbalimbali za taifa, tunazungumza lugha tofauti, lakini ikifika kipindi cha uchaguzi hapa nchini Kenya, basi hata marafiki wanakosana, wanapata kutengana.
Na mwaka huu na mwaka ujao na mwaka huu mwingine hatutarajii kama watu watagawanyika kwa misingi ya kikabila.
Naam.
Nyinyi vijana ambao mnainukia, tunatakiwa tubadilishe picha ya nchi yetu.
Huu ni mfano mzuri sana.
Tusiwe ni watu wa kutengana tengana ikifika uchaguzi. Angalia wale tunaowachagua baadaye wanaungana, wanaitana my brother.
My brother, tunabaki kwenye
Sisi tunabaki kwenye shida zetu. Kwa hivyo inatakiwa tushikane, hii nchi inatutegemea sisi.
Naam.
Kesho labda wewe utakuwa ndo MCA wa sehemu fulani ama MP ama waziri, si ndio?
Naam.
Alafu utakumbuka kuna yule Ramadhan tulikutana pale mtaani, yule vipi, tuangalie mambo yake ni vipi, si ndio?
Naam.
Ndio hivyo, tusaidiane, Mungu awasaidie. Asanteni sana.
Kama pia nyinyi ni wanafunzi labda mnaingia chuoni, Mwenyezi Mungu awazidishie maarifa, mpite mitihani yenu vizuri kama labda mko katika vyuo. Inshallah.
Najua huyu ni mwalimu, lazima awaambie mambo ya mitihani mitihani. Asanteni sana, tumeshukuru sana, tutazidi kuwasiliana. Asante.
Asante.
Au mmeamua kusilimu?
Ah, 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 ah.
Mtaenda kufikiria fikiria. Asante sana, asante. Haya, sisi ni Waislamu. Mimi naitwa Ramadhan.
Mwenzangu anaitwa Khalifa. Na nyinyi pia tungependa tujue unaitwa nani, dini yako, na kama una swali ungependa kuuliza Waislamu au ungependa kuwa Muislamu, sio vibaya. Naomba tujuane.
Mi naitwa Scovia Odima. Naitwa Scovia.
Na tunaitwa nani?
Scovia.
Unajua kwenye mic itasikika, lakini mimi sikusikii vizuri maana kuna kelele. Unaitwa
Scovia.
Scovia. Asante sana. Scovia ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Sijui chochote.
Hujui chochote. Haya, na wewe ni mtu wa wapi?
Mi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya. Kenya hii kuna sehemu umetoka. Mimi nimetoka Central. Na wewe?
Mimi ni wa Nyanza.
Nyanza. Na huyu pia ametoka Nyanza. Hebu msalimie huyu. Alafu labda kuna swali ako nalo anaweza kukuuliza ukamjibu kupitia lugha yenu.
Naam. Nadinyathiwa.
Sema tu, sema ukweli umetoka.
Koso okia Nyanza.
Hmm?
Iya Nyanza.
Anaja Nyanza.
Yeah. Wan pok aneno ga jaluo maluoro loso. Wan jaluo ok waluor. Ineno. Koro wan jok Islam. To iwuok Nyanza sehemu mane?
An ni ja Siaya.
Siaya. Abende mama na place miluongo ni Sawagongo Kodiaga kanyo. Lakini an jok Abandu. Ineno. Koro wan wapuonjo ji ni gidware ni gilem Nyasaye achiel kende. Ineno. Lengo letu kukuja huku nje ni kuwahimiza watu sana kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Nadhani hata we nikikuuliza Mungu ni wangapi, nimejua jibu utanipa. Mungu ni mmoja kwa mdomo. Lakini tutakapofika kwenye moyo, hapo ndio tutapata vitu vya kiajabu ajabu. Kuna vitu sisi tukizaliwa huwa tunapandikizwa labda na jamaa zetu kulingana na ile sehemu ambayo tumezaliwa. Unaona? Kulingana na ile sehemu ambayo tumezaliwa, tunapandikizwa vitu fulani katika mioyo yetu. Ndio unaona hapa tumetembea na Biblia, tunatembea na Qur'ani, ili mtu akiuliza swali hata pia sisi tutapata nafasi ya kumjibu. Unaona? Sasa sisi hatuna mambo mengi, tunataka tu labda kama una swali lolote, sisi pengine hujaipata opportunity ya kukutana tu na Muislamu ukamuuliza, mbona nyi Waislamu mnafanya hivi? Mbona nyi mnakwenda na maji chooni? Mbona mtu akifa mnazika haraka? Mbona mnafanya fanya hivi? Mbona hamli nguruwe nyinyi? Nguruwe aliwakosea nini? Swali lolote unauliza tu. Ndio maana yake tunakuja hapa nje ili watu wapate opportunity pia ya kutuuliza maswali. Sio kwamba hii dini yetu tunaifanya siri, yani tunafanya mambo ya kisirisiri hadi watu wenye wako huku nje wanaogopa, wanadhani mle msikitini wale ya jamaa. Hapana, wanafanya mambo mengine tofauti. Ndio maana yake tunakuja huku nje watu watuulize maswali. Unaona? Ama tunakosea ndugu yangu?
Hatujakosea.
Sasa kama una swali lolote labda unaweza kutuuliza. Naam.
Mimi sina swali. Ni venye jina yako unaitwa nani? Ushajua majina. Ule alisema jina yake ni Abdul Ramadhan, na wewe
Alisema anaitwa Ramadhan. Naam. Mimi naitwa Khalif. Iluonga ni Khalif Juma. Mano e nyinga.
sasa
Koro ionge kata swali kata achiel.
anaonge swali.
To koro in iya din mane?
An deal mae anaja Kristo.
Kwa hivyo we ni Mkristo. Si unifunze na mimi Ukristo kidogo hata dakika. Unifunze kidogo.
Sasa unajua kukufunza ile Ukristo ni roho ya mtu.
Ni roho ya mtu. Ndugu yetu labda mimi naitwa Khalifa, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa John Libungwe.
John Libungwe, moja kwa moja hapo ni Ngo Mumias kwenyewe.
Umekosea kidogo, ni Luanda, Luanda.
Luanda hapo. Luanda tumeingia mpaka Chavakale, Kaimosi kule ndani tumeingia, Mwilonje kule ndani tumetembea.
Maseno. Maseno, area Maseno.
Na area ya Maseno hata juzi tumekuwa huko. Labda kama unaweza kutuuliza swali lolote unaweza kutuuliza.
Mi swali yenye naweza uliza lakini ni ya kushangaza, lakini nauliza hivi.
Naam. Naam.
Katika Biblia mimi saa zingine nasikianga
Naam.
wakisema Mungu aliumba Adam na Eve wa kwanza.
Naam. Naam.
Sasa chenye nashangaa wanasemanga ukiwa sister ni makosa.
Naam.
Ndio nilikuwa nataka niulize swali nijue. Huyu Adam na Eve hao watoto walizaa. Nao walitoa wapi mabibi?
Haya shekhe, swali linakuja. Mwenzetu anajua ukioa dadako ni makosa. Naye Mwenyezi Mungu aliwaumba wanadamu wawili, wazazi wetu wa mwanzo naye ni Adam na Hawa. Sasa swali, Hawa walitoa wapi mabibi wa kuoa?
Ya, asante sana kwa swali lako. Mwenyezi Mungu huwa analeta sheria kulingana na nyakati na majira. Wakati wa Adam na Hawa ilikuwa ni sawa kabisa wale watoto dada na kaka kuoana ili kuzaana na kujaza ulimwengu. Lakini ilipofika watu wameongezeka duniani, akaleta sheria tofauti sasa kwamba mtu asimuoe dada yake. Lakini swala la kwa mfano mtu kuzaa na mama yake ama baba na mwana, hiyo haijawahi kutokea. Unaona? Lakini wale mtu na ndugu yake ama kaka na dada, wakati huo ilikuwa ni halali kwao. Lakini kwa sasa hivi vitabu vimekuja, Mwenyezi Mungu akaleta Taurati, amekataza. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi, mtu kumfunua hata nguo dada yake au mama yake mzazi. Na vile vile akaleta, kuna vitabu vingine kama Zaburi, Injili na Qur'ani, vyote vimekataa mambo hayo. Lakini pale mwanzo walipoumbwa ilikuwa ni sawa kabisa.
Mimi nimeshukuru hiyo majibu nimepata. Sikuwa na swali lingine, ni hilo tu. Asanteni.
Asante. Na wewe kwa nini hujawa Muislamu?
Sababu mimi ni Mkristo.
Nini maana ya Ukristo?
Nilizaliwa nilijikuta tu nikiwa Mkristo. Sijui maana.
Wakati ulizaliwa ulijikuta na nguo
Siwezi elezea juu nilikuwa mdogo.
ama haukuwepo ukizaliwa?
Siwezi elezea juu nilikuwa mdogo hata si
Hujielewi. Lakini sasa unajielewa.
namna. Najielewa sasa.
Wakati umelelewa ukakuta kwenu ni Wakristo, ulifuata Ukristo kwa kuwa wazazi wako ni Wakristo.
Sasa ilibidi nifuate.
Asante sana. Na leo hawa wazazi ndo wanaokuambia kazi ya kufanya na namna ya kuvaa.
Hapana, sasa nimefika umri wa kujishughulikia sasa.
Ndio hivyo sasa, imefika umri wako wewe kutaka kujua dini nzuri ni gani. Sijasema Ukristo ni mbaya, lakini natakiwa ujiulize, huu Ukristo ninaoamini unafundisha nini? Nini maana ya Ukristo? Usome panda basi hujui inaenda wapi. Hapa Nairobi siku na mtaa ambao ukimaliza shughuli zako si utaelekea. Unaishi wapi?
Naishi Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga. Ukipanda gari ya Kangemi utafika Mukuru?
Siwezi fika.
Si unapanda ile gari ya kwenda kwenu?
Ya kwenda.
Na si ni akili yako unafanyisha kazi. Sasa wewe unapanda imani ambayo hujui inaelekea wapi.
Yenyewe.
Yes, unaona hapo lazima akili yako pia ujiulize yenyewe, hivi Ukristo ndio utanifikisha Mukuru au nikipanda Uislamu ndio utanifikisha Mukuru? Umeelewa? Ni basi gani katika mabasi haya mawili, Uislamu ama Ukristo? Lazima ufanyishe akili yako kazi kwa kusoma vitabu. Sawa? Haya, acha nimsalimie brother. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Sasa.
Naitwa Liam.
Unaitwa nani?
Liam.
Liam. Liam kutoka wapi?
Mi natoka Western. Yeah.
Ingo.
Yeah.
Asante sana. Na wewe kwenu kuna Waislamu katika familia?
Yeah. Ndugu yangu mdogo.
Na wewe hujaamua kuwa Muislamu kwa nini?
Niko na sababu zangu.
Moja.
Kitu ya kwanza, nimelelewa katika dini ya Kikristo na kulingana na the principles za Biblia, nazifuata kwa strictly juu hizo ndo nimegrow nazo na hadi penye nimefika sasa.
Hii Biblia naomba unisaidie principle ya kwanza.
My principles ni vitabu nasoma zikinisaidia na the way of life, the way I'm living. Yeah, decision making, venye na relate na watu. Yeah.
Vizuri, maana hata kwenye katiba yetu kuna uhuru wa ibada. Uhuru wa ibada.
Yeah.
Sasa hapa kusema kwamba decision making, si ndio hiyo maamuzi?
Yeah.
Kwamba mimi nitaishi kwenye dini au bila dini, au nitaabudu mti, nitaabudu mtu, nitaabudu Mungu. Ni wewe, katiba imekuachia huru.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu na Biblia imesema ndio guidance yako ama guide, ndio inakuguide. Kwani Biblia inafundisha Ukristo ni nini?
Ukristo, unajua sichambui Biblia sasa, sijachambua Biblia sana. So mi kitu naweza sema mimi kama Mkristo ni yani nafuata tu rules za Ukristo.
Ya kwanza,
Ya kwanza ni inafaa niamini Yesu ndo nikifanya sin I'll be forgiven
by who?
through Jesus Christ.
By who?
By God.
Okay, mashallah. Kwa hivyo kuna Mungu anayesamehe, ila wewe unaamini anapitia kwa Yesu.
Mungu anasamea but njia ya kuingia mbinguni ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni njia ya kukupeleka kwa Mungu. Mungu huyo ni Mungu yupi?
Ni Mungu aliye hai. Mungu mmoja.
Aliyemtuma Yesu. Kwa hivyo Yesu ni mtume wa Mungu.
Juu alitumwa, acha tu niseme ni mtume.
Asante sana. Kumbe kuna Yesu na kuna yule aliyemtuma ambaye ni Mungu. Wale wanaosema Yesu ni Mungu na ndiye anastahili kuabudiwa, utawaambia nini?
So siwezi wa judge juu I'm not
Sijasema wa judge. Wewe unaamini imani yako na kuna hizo principles ambazo umesema unafuata. Ya kwanza umesema ni kufanya maamuzi. So ndo tumefika hapo kwamba wewe ukaniambia umeamua kumfuata Yesu kwa kuwa ndiye njia ya kupeleka kwa Mungu. Na tukafika tukaona kumbe kuna Mungu na kuna Yesu. Na kuna Mungu anayestahili kuabudiwa, alafu kuna Yesu ambaye ni njia ya kutupeleka kwa Mungu huyo. Kuna watu wengine wanaishi hapa kwa huyu Yesu, anasema huyu ndiye Mungu mwenyewe. Ina maana wakifika kwa Yesu hawana haja na Mungu mwingine, kwa kuwa Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Unawaambia nini?
Mi hapo kenye naweza kuambia ni mi ndafuata tu vile najua. Kenye mi najua ni kuna Mungu, alafu Mungu alimtuma mwanawe Yesu akuja kufa juu ya dhambi zetu. Hiyo au wengine wenye wanaamini wanasema Yesu ni Mungu na hakuna Mungu mwingine, au hiyo sijui.
Hiyo hujui. Kwa hivyo huyu haamini kama Yesu ni Mungu, na wanaoabudu Yesu wanamwacha Mungu. Huyu anasema hayuko sure ataenda wapi, si ndio?
Na mi naweza sema mi venye tu najua ni according to my understanding since nikuwe Christian ni Jesus ni mwana wa Mungu, unaona? Na alitumwa akufe juu ya dhambi zetu. Na bila yeye sasa hatutaingia mbinguni.
Kwa hivyo Yesu alikuja kufia watu dhambi. Yaani wewe kwa mfano hapa Tao uingie pale Cooperative Bank uibe pesa, alafu mtu mwingine huyu hapa apigwe risasi afe kwa sababu ya dhambi zako za kuiba pesa benki. Inaingia akilini?
Hiyo umeiweka direct sana.
Hiyo direct sasa ni mfano ulio hai. Hata Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano. Wewe unaweza kuiba pale benki, polisi waje wamtafute huyu wampige risasi huyu kwa kuwa wewe umefanya makosa.
Lakini si Yesu alikuwa anafundisha in parable?
Wachana na Yesu. Hata Yesu alikuwa anafanya na parables. Huu mfano wangu sasa, achana na Yesu kwanza. Unaweza kuiba benki, huyu aje atafutwe yeye afungwe jela.
Hapana.
Kwa nini?
Juu mimi ndo nimeiba, si yeye ndo ameiba.
Asante. Ni dhambi gani Yesu alifia? Dhambi gani ulifanya wewe Yesu akafia?
Sasa tumepata imeandikwa kwa Biblia, sasa mimi sijui.
Rafiki yangu, hebu kidogo hapa, alafu kuna giza hapa, sijui kuna giza eh? Hebu njoni hapa kwenye mwanga kidogo. Hebu we brother, hebu niambie, wewe unaamini Yesu alikuja akafia dhambi zako?
Yes. Naamini.
Unaamini kwa kuwa ulikuta watu wakisema. Umewahi kujiuliza ni dhambi gani ulifanya wewe Yesu afe juu yako?
Sijaambiwa.
Kama unaamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, utakuwa na dhambi tena?
Hey. Ai, hapo hapo.
Unajua Biblia inasema watu watumie akili ipasavyo. Sasa wewe niambie, mimi nifanye dhambi, wewe uje ushikwe na serikali iende kufunge jela, utakuwa umefanywa haki?
Hapana.
Yesu hana dhambi, wewe umefanya dhambi, Yesu auawe, eti amebeba dhambi zako. Ni haki kwa Yesu?
Kenye mimi naweza sema ni kwamba ingekuwa ni sisi binadamu physical, haingekuwa haki, lakini sasa tukichukulia example ya Yesu, hatuwezi mchukulia kama binadamu. Binadamu, unajua Yesu sasa hakukuwa binadamu kama sisi.
Alikuwa nani?
Ukichukua example direct kama sisi ni Juu hata wanasema yeye alipatikana tu na Mary peke yake, unaona?
Hebu kidogo rafiki yangu Bwana Liam, wewe unasoma Biblia?
Sawa, Holy Spirit. Nasoma Biblia.
Hebu nisomee wa Timotheo wa kwanza 2:5. Maana nimesikia ukisema Yesu sio mwanadamu kama sisi.
Eh?
Naomba unifungulie hiyo 2:5, naomba niletee kinywaji changu pale. Yeye anafungua, shika hii.
Yes, alizaliwa na he was nini? Mary was conceived by Holy Spirit.
Timotheo nilete hiki. Weka hapo.
Si ungeambia tu anifungulie juu nafunganga pole pole.
Oh, Timotheo unafungua polepole. Huku. Wacha nikufungulie faster faster mimi.
Si ndio ifungwe? Mary was conceived by Holy Spirit. So is not a human being, is not si kama sisi wenye bibi na bwana walipatikana. So our example can't be direct to
Ndio hii hapa. Timotheo wa kwanza 2:5. Ati Yesu umesema si nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, alitumwa
Sio nani?
eh? Sijui niseme aje.
Soma maandiko. Wacha maandiko yatuambie cha kusema.
Ini Bible version gani?
Hii unaweza ukasoma hapa ni version gani? Kama uko na yako pia unaweza ukafungua.
Tuta compare.
Soma hapa.
Agano la Kale na Agano Jipya.
Imechapishwa na nani?
Chama cha Biblia cha Tanzania. Yeah.
Na wapi? The Bible Society of
The Bible Society of Kenya.
Kumbe hii wamekaa wanazuoni wa Kitanzania na wa Kenya, East Africa yote wamekaa jopo lao likahakikisha Biblia inafaa kuwafundisha watu, sawa?
I'm not sure.
You are not sure. Wewe soma tu kwanza.
Usema Timotheo
Wa pili, wa kwanza 2:5.
Verse 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja
Unakubali Mungu ni moja?
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu Kristo Yesu.
Unaamini Mungu ni moja? Na ukaniambia Yesu ni njia ya kutupeleka sisi kwa nani?
Kwa Mungu
Mungu huyu ambaye ni?
ni mmoja.
Asante sana. Na huyu anayetupeleka kwa Mungu, Biblia inasema ni nani?
Ni Yesu.
Hapo, hebu rudia hapo.
Wapi?
Hapo uliposoma.
Nini? Chapter kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ndio.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Hapo hapo. Ati nani?
Mwanadamu Kristo Yesu.
Mungu Kristo Yesu au mwanadamu Kristo Yesu?
Mwanadamu Kristo Yesu.
Kumbe Biblia inamuita Yesu ni nani?
Mwanadamu
Na wewe unamuita nani?
Yesu. Mimi ndafuata Biblia, mwanadamu
Asante sana. Kwa hivyo kuanzia leo ujue Yesu ni?
ni mwanadamu.
Ujue Yesu ni nani?
Mwanadamu
Mwanadamu.
Na huyu mwanadamu ni mpatanishi wa wanadamu wengine na nani?
kupitia kwa Mungu.
Kumbe Mungu ni?
Si ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Asante sana. Na ndio inatakiwa.
Mungu ni Mungu.
Mungu ni?
Mungu ni Mungu.
Kuna idadi, hata mtu ni mtu, huyu ni mtu, lakini pia huyu ni mtu na huyu ni mtu, na mimi na huyu na wewe ni watu. Tunaitwa watu.
Lakini Mungu ni muumba.
Yeah?
Mungu ni muumba.
Mungu ni muumba na wengine wote ni viu.
Ni viumbe.
Asante sana. Kumbe kama Mungu yupo pale, Mungu wa pekee na wa kweli, na kuna Yesu ametuma hapa duniani, ina maana Yesu ni mtume wa nani?
Yesu ni mtume tu, lakini
Hebu hata hujasalimia watu, salimia watu kwanza na utuambie jina lako.
hamjambo.
Hatujambo, jina lako?
Mimi naitwa Lamenya.
Lamenya.
Ndio.
Dini yako?
Mimi nimekuwa Mkristo kwa miaka mingi.
Ukachoka au bado unaendelea?
Lakini sasa nimeingia katika mizizi yangu ya Kiafrika.
Sasa huyu ni Mwafrika, ameacha Ukristo, ameamua kuwa mtu wa mila na desturi. Africanist.
Africanity. Yes. Africanity. Yaani mila ya mababu na mababu zetu. Jua ikitoka na jua ni kitu ambacho ninakiona, na huyo ndio na hiyo ndio imani yangu inatoka pale, naona yenyewe kama mababu zetu, hivyo ndio mimi nina.
Sasa wewe Mwafrika, hebu tuambie huo Afrika unafundisha watu vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba watu wengi, wengi wanaishi Asia, wengine Europa, wengine Marekani. Sasa wewe ukishika Uafrika na wale nao washike nini?
Kila mtu ana mizizi yake. Waarabu wakaja na Uislamu, mzungu akaja na Biblia. Lakini sasa mzungu naye ile style alikuja nayo, sisi tuambiwa tunakuja kukombolewa, lakini tunapata wale mababu zetu walikuwa wafinyo, wengine Wanateswa, wanaenda kukua
Sawa.
slavery.
Sawa.
Sasa hiyo ndio ilikuja ikanifanya
Sawa, subiri. Walioleta Ukristo walikuja kuwafundisha wanadamu kwamba Mungu yupo, anastahili kuabudiwa, wanadamu waliumbwa na Mungu. Ukristo unafundisha mambo mengi, japo mimi kuna mengine sikubaliani nayo. Ukristo umefundisha kwamba Mungu yupo na anastahili kuabudiwa. Sasa Africanist, maana mimi Mwafrika, hebu niambie ni hiyo mizizi yetu ni ipi na mimi niijue.
Hii topic ni refu, inahitaji tukae pamoja. Next time tukikutana, nipe time. I'll look for you, you look for me, we shall talk more about.
Unakaribishwa hapo msikitini. Msikiti unaitwa Jamia Mosque. Ukifika hapo ulizia ulizia Ramadhan Kuria pale kwa ofisi.
Ndio.
Kama una haja kweli tukae tuzungumze, sawa?
Kaa tuzungumze mengi sana.
Inshallah Mungu akuongoze na uendelee kushika mizizi, maana mizizi pia ilikuwa inafundisha Mungu ni mmoja.
Ndio.
Waafrika walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja. Unajua hivyo? Unajua hivyo bro?
Eh.
Waafrika walikuwa wanajua. Naona mwangaza uko huku brother. Tukimalizia njoo huku. Tumalizie, maana najua mko kazi ama mnajenga?
Eh?
Mko kwenye kazi ya mjengo au mnafanya nini?
Tulikuwa kwa kazi lakini stima ilipotea. Tunangoja tupigiwe kama imerudi. Yeah.
Asante. Sasa una swali gani ungependa kuuliza kuhusu Uislamu?
Mimi sioni shida na Uislamu. Mko poa sana. By the way, hata my brother is there, anasomea pia kukua sheikh ama hiyo madia anaendanga madrasa.
Anaenda madrasa. Nao ni mwalimu wa madrasa vile vile. Naomba msemezane kidogo, alafu huenda naye pia ukaamua.
Yeah.
Katika mazungumzo yako ndugu yangu, nimeona ukitaka kuleta dhana ya kwamba unajikita kwa yule ambaye anakupeleka katika njia ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu.
Yeah. Yeah.
Si ni kweli? Na dini yako ni Ukristo, si ndio?
Yeah.
Hivi Yesu alikuwa Mkristo?
Yeah. Unajua mnauliza vitu specific sana.
Naam.
Uniulize tu kitu iko kwa Biblia. Si pia mmesoma Biblia?
Na kuuliza kwa sababu wewe si ni mfuasi wa Yesu
Yeah.
na unamfuata, si ndio?
Namfuata.
Kumaanisha kama aliwahi kuingia kanisani, pia wewe nafaa uingie wapi?
Kanisani.
Aliingia.
Ni kanisa ama temple? Walikuwa wanaita church ama
Wewe unaenda wapi?
mimi naenda kwa church. Kwa kanisa.
Kawaida ulivyokuwa shuleni, na wewe umekuwa shuleni na umekuwa ukipita vizuri social studies shuleni na historia shuleni.
Yeah. Yeah.
Ulipokuwa unaulizwa swali where do Muslims pray, ulikuwa unajibu?
Mosque.
Ukaulizwa where do Christians pray, ulikuwa unajibu?
Church.
Ukaulizwa where do Hindus pray, ulikuwa unajibu?
Temple.
Asante. Kumbe wewe jengo lako ni wapi?
Church.
Vizuri. Yesu aliingia kanisani akaabudu. Wacha hata kuingia akaabudu, hata aliwahi kusimama kwenye nyumba, kwa dirisha ya nyumba inaitwa kanisa, akawasalimia wale walio ndani.
Mimi sijui. Sikukuwa hapo. Walikuwa wanasema tu temple, so siwezi sema kama alikuwa anaenda church. Sijui. Sijui kama ashaenda church alafu ikakosa kuandikwa.
Si Biblia uko nayo?
Niko na.
Luka 4:16. Hebu angalia penye Yesu alikuwa anaingia. Luka 4:16. Na kama unamfuata kweli pia we ingia hapo. Unaona? Luka 4:16. Umeifikia? Hapo Luka iko huku.
Matthew, Mark, Luke. Ndio.
Luka 4:16. 4 ndio hii. 16.
Ndio.
Haya, soma.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Asante.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Isaya.
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Niendelee.
Akaenda pale Nazareti alipolelewa, na ilipotimia siku ya Sabato akaingia katika jengo linaloitwa vipi?
Sinagogi.
Kama ilivyokuwa.
Desturi ya
Nini maana ya desturi?
Desturi ni kawaida, kawaida.
Ni kawaida ya mtu, yaani si hata anafanya mara moja. Ni ilikuwa ni tabia yake kuingia katika jengo linaloitwa nini?
Sinagogi.
Sasa wewe unajua maana ya sinagogi?
Synagogue, synagogue ama in English.
Ni in English, lakini sinagogi maana yake nini?
Nimesahau but naweza relate but nimesahau exact meaning.
Hata pia mimi nimesahau. Wacha tuulize Biblia. Sinagogi ni nini? Hata pia mimi nimesahau. Sinagogi, letter S iko wapi?
Ndio hiyo.
Ehe. C C. Simo.
Ndio hii sinagogi.
Ehe, sinagogi. Soma kwa sauti.
Msikiti wa Wayahudi.
Ati nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kitabu gani hiki tumesoma maana ya sinagogi?
Biblia.
Sio Qur'ani. Kwa hivyo inafafanua Yesu aliingia sinagogi, ambayo kwa maana yake sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Asante. Kwa hivyo wanaoingia msikitini ni watu wa imani gani?
Ni Waislamu.
Kawaida ya Yesu naye alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo tumeambiwa ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Kumbe naye Yesu alikuwa wa imani gani?
Sasa inafaa tuangalie hiyo imani ya, tuangalie proof hapa hiyo imani ya Wayahudi.
Ehe. Wa imani yao ya Wayahudi, ama hata matendo na ibada, si ndio?
Ya Wayahudi, juu wamesema alikuwa anaenda msikiti nini? Tuangalie tu imani.
Imani si pia inaenda na matendo na ibada?
Si unajua sasa hapo unajaribu kuangalia Ukristo na Uislamu ndio prove.
Ehe.
So mimi nilikuwa nataka hapa tu nione hiyo nini inaitwaje? Hiyo dini ni dini ama ya Wayahudi, si ndio? Juu amesema alikuwa anaenda kwa msikiti ya Wayahudi.
Vizuri, alikuwa anaingia msikitini. Wewe kwa akili yako, wanaoingia msikitini ni watu wa imani gani?
Ni Wakristo. Ni Wayahudi. Ni Waislamu, pole.
Tunaposema Wayahudi, Wayahudi ni baadhi ya kabila. Unaona? That's just a tribe. Unaona? Na Yesu alikuwa ni miongoni mwa kabila la Mayahudi kule. Unaona? Sasa tuzungumzie kabila, sisi tunatafuta dini yake. Unaona? Ameingia katika jengo linaloitwa vipi?
Sinagogi.
Ambayo sinagogi Biblia imesema ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu kawa katika dini gani hapo?
Kwa niseme aje rifungwe? Unajua, naogopa in short, acha niseme, acha nikue tu, let me be frank.
Haya basi, wacha. Ehe.
Mimi naogopa kusema, naogopa tu kumali, yani nitoa kufanya nini? Kusema ni Uislamu.
Lakini kaukweli, kuna kaukweli umekaona hata kama utaogopa. Lakini kuna kaukweli umekaona ndani ya Biblia. Sasa kidogo tu.
Yeah.
Unajua Yesu alikuwa anaabudu vipi?
Kuabudu.
Naam.
Kulingana na mimi,
Naam.
mimi sijui. Sijasoma Biblia vizuri.
Mathayo 26:39. Unaona sisi Waislamu tutafanya kazi nzuri ya kuwafundisha Wakristo Biblia. Yaani sisi tusome Qur'ani tuweke kichwani, kisha turudi tusome hii tena tuje tuwafundishe.
Unajua mimi
Unaona? Mathayo 26:39. Angalia vile Yesu anafanya ibada yake. 39 iko wapi? 39. 39, 39. 39 iko wapi? Usiku unaingia. Ndio hii. Akaendelea.
kaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Kiniepuke. Kwa hivyo alianguka kifulifuli. Unajua Kiswahili?
Najua Kiswahili lakini Sheng.
Sheng. Sasa mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Nini maana kifulifuli?
Kifulifuli sijui.
Kifulifuli inaitwa kifulifuli au kifudifudi, ni kwenda moja kwa moja hadi chini.
Na ukisoma katika version ya Kiingereza inasema Jesus went a little farther and bowed his head with his face unto the ground and worshipped God. Ibada kama hii leo ukiitafuta ni msikitini au kanisani?
Ni msikitini.
Asante. Sisi tunakukaribisha ukuje kuwa Muislamu ndugu yangu. Inshallah. Asante kwa mazungumzo mazuri na Mwenyezi Mungu awaongoze kuingia katika dini inshallah. Straight Path Dawah katika Straight Path Dawah katika YouTube na katika TikTok Ramadhan Kuria. Ukiingia pale utafuatilia. Inshallah. Asante.
Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na tamati, na leo hatuna budi kuhitimisha kipindi chetu cha Dawa Mitaani hapa jijini Nairobi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutufanyia wepesi katika kazi hii, na vile vile Waislamu wafanyiwe wepesi katika mambo yao, na wale ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika makaburi yao. Wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu awaponye, na kazi ya dawa iendelee ili watu wengi wazidi kujua Uislamu ni kitu gani. Kwa hivyo kama ilikuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, hakikisha pia unatazama video zingine ambazo tumeweka kwenye channel yetu, na kama hujasubscribe usisahau kusubscribe, kucomment, vile vile ulike na kushare video hii ili watu wengi wazidi kujua ukweli huu. Hapa katika channel hii hatubagui, hatuchagui. Waislamu, Wakristo, wasiokuwa na dini wote tunakaribisha, na kuwa Muislamu ni simple, very simple. Na ukiwa na maoni, maswali au mapendekezo, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo ziko kwenye skrini yako. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.